Kati yetu tukiwa wadogo shuleni, kulikuwa kuna watu wanakuja kufanya mazingaombwe hasa kwenye shule za msingi. Tulikuwa tunalipia sijui shilingi 5 au shilingi senti 50. Wanaonyesha mazingaombwe. Ni vitu ambavyo kwetu tulikuwa tunaona kama miujiza hivi, lakini tulikuwa tunajua kwamba ni mazingaombwe. Mara atatishia yule anayofanya mazingaombwe, taona sijui hajashika chochote, anaweka mkono kwenye maji, yale maji yanageuka yanakuwa mekundu. Kumbe kuna dawa fulani, chemicals hizi za maabara. Lakini nishawahi kuona anachukua wembe anauweka sijui kwenye nywele kichwani, shangaa ameutolea kwenye kwapa. Mazingaombwe. Na tuliyalibaki kuwa mazingaombwe, hayajatusumbua. Sasa hivi watu wanataka ishara ili uweze kuamini kwamba kuna Mungu ndani yangu, kwamba nina nguvu za neno la Mungu niweze kufanya miujiza. Na kadiri watu mnavyotafuta ishara hizo, ndivyo kadiri mnavyodanganywa. Wakati ule ilitosha tu kijana kusema anampenda binti, na binti alipokea upendo huo, wakaja kuwa wachumba, mke na mume. Leo hii mtu anakudanganya, nitaolewa na wewe, nitakuoa wewe, na kadiri unavyotaka assurance, unavyotaka uhakika, ndivyo anavyozidi kukudanganya. Na ndivyo sasa wengine katika imani, yale ambayo yalikuwa kama mazingaombwe, wachungaji ndio wanayatumia, wanaojiita wachungaji wanaoyatumia, na sisi tunaamini leo kwamba ni ishara za kimungu. Maigizo, tulikuwa tunaita mazingaombwe. Sasa mazingaombwe hayapo tena shuleni. Mazingaombwe yameingia katika haya makanisa. Ndugu zangu, tuna ishara ya kutosha ya upendo wa Mwenyezi Mungu jinsi ulivyo sasa. Tafakari maisha yako tangu ulipoanza kuwa na ufahamu wako. Unahitaji ishara gani ya upendo wa Mwenyezi Mungu, au kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, au kutambua kwamba Mwenyezi Mungu yupo? Tafakari maisha yako jinsi ulivyo sasa. Wewe mwenyewe ni ishara ya Mwenyezi Mungu kwa wengine. Wewe unapaswa kuwa matumaini ya Mwenyezi Mungu kwa wengine. Ndio maana Kristo anasema kizazi hiki kinatafuta ishara. Lakini na mimi nawaambieni, kama unatafuta ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, ndivyo utakavyozidi kudanganywa na ndivyo utakavyozidi kupotea. Ishi maisha ya kawaida, jinyenyekeze kwa Mwenyezi Mungu, fanya toba ya dhambi zako, umrudie Mwenyezi Mungu. Hiyo ni ishara tosha ya uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Ridhika na hali yako. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.